Ya wanawake wote, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 29, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 10, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia Yesu, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia, "Mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?" Akawaambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo." Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitaiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Neno la Bwana.
Sifa kwako Kristo.
Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa taifa la Mungu, juhudi zetu na bidii zetu katika maisha yetu na shughuli zetu za kila uchao ni mafanikio ambayo hutufanya kutulia, kusuzika moyo na kujawa na ahueni yenye faraja kuhusu kesho yetu. Unono wa mafanikio haya unalala na kustawi katika utajiri na wingi wa mali lukuki ambazo kwa hakika ndizo zinazotafsiri mafanikio ya kazi za watu katika jamii zetu. Jambo moja na la pekee lenye kuleta tija ya mali na mafanikio tuliyo nayo ni kuwekeza au uwekezaji kwa ajili ya kesho isiyojulikana wala kutabirika. Neno la Mungu siku ya leo katika Injili takatifu linatuachia changamoto yenye kututafakarisha hasa kwa njia ya maswali msingi, yaani utajiri wako uko wapi? Au umewekeza katika nini? Je, urithi wako uko wapi? Urithi wako ni nini? Kwa uhakika maswali haya yanatualika kujipima na kuchunguza mioyo yetu juu ya ukweli wa maisha yetu. Utajiri wangu au utajiri wako upo katika mali nilizo nazo, au utajiri wangu upo katika uwepo wa Mungu maishani mwangu? Vyote tulivyo navyo, yote tuliyojaliwa yanatoka kwa Bwana. Ni neema na baraka zake Mungu tumeyapata haya yote hata hivi leo. Ni Mungu huyu huyu aliyewanyima wengine kanijalia mimi kwa ukamilifu wake. Kanipa utajiri wa mali na utajiri wa hali pia, yaani furaha, amani, utulivu, afya bora na uzima tele. Licha ya haya yote, lakini bado wanadamu tumekuwa na tamaa Na hamu ya kupata zaidi, pengine kuyapata hata kwa wengine. Tamaa hii huzaa dhambi ya kutokuwa na shukrani na kutokutosheka. Hali kadhalika, ninapokuwa na vingi, ninajipa ujasiri wa usalama na hakika kwa sababu ya yale niliyo nayo. Ujasiri huu pia huzaa dhambi na kiburi cha maisha. Leo Yesu Kristo anakemea kiburi cha uzima na kiburi cha maisha kinacholetwa na majivuno ya kuwa na wingi wa mali, yaani utajiri na ufahari wa ulimwengu. Lakini pia anakemea na kutuonya, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako, vyote vitakuwa vya nani? Mali bila Mungu huleta upofu wa moyo, hudumaza matumaini juu ya Mungu, husisimua kiburi na majivuno. Utajiri bila Mungu hauwezi kutufanya maskini wa roho, hivyo kukosa heri ya kuupata ufalme wa mbinguni. Hivyo nasi katika maisha yetu na nyakati zetu, malimwengu yasiwe kilele cha furaha yetu, yasiwe sababu ya mashangilio na nderemo zisizo kifani, kwani kwa kufanya hivyo kutaleta ganzi mioyoni mwetu, ganzi ya kuwadharau wengine kwa kuwa hawana kama sisi, na ganzi ya kutohisi uwepo wa Mungu kwetu na kumsahau Mungu kabisa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, mtizamo wa namna hii ni chukizo mbele ya Mungu. Neno la Mungu linatuhubiria ya kuwa vyote tulivyo navyo tumepewa bure, nasi tutoe bure na kwa moyo wa ukarimu kwa wengine. Hali kadhalika, hazina ya kweli ya maisha yetu haipo katika wingi wa mali na utajiri tulionao, bali hazina yetu iwe katika uzima wa milele na utajiri wetu uwe katika mahusiano yetu bora na Mungu. Sisi yatupasa kuwekeza mbinguni, mahali salama na penye uhakika. Urithi wetu ni uzima wa milele, uzima ambao hatutogombania, bali tutakirimiwa na Mungu Mwenyezi kwa kadiri ya mapenzi yake. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili daima kwa mastahili ya damu azizi ya mwanaye Yesu Kristo itufanye tuweze kumweka Mungu nafasi ya kwanza, na baada ya hapo sisi tufuate. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Simon Muhanga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Milele Amina.
Kwa kuwa Yesu kamwaga damu yake kwa watu wote, hata moyo wako uko kwa wenye matumaini, watu waliotengwa na familia na jamii, waliokata tamaa, Maria uwaombee.